Lakini pia kuna jambo ambalo ni muhimu sana niseme. Sio awamu ya sita ambayo ni ya kwanza kukopa, sio. Nimejaribu kufanya upembuzi na nikafuatia kwa makini sana. Kwa mfano, wakati wa Mwalimu Nyerere kuanzia mwaka 1961 mpaka 1985, wakati Mwalimu anaacha urais, kulikuwa na deni la almost dola milioni 9,098. Nimeshindwa kuconvert kwenye T shillings kwa sababu exchange rate ya wakati ule huwezi kuipata, lakini lilikuwepo deni ambalo alikuwa kuja kulichukua Mheshimiwa Mwinyi. Lakini wakati Mwinyi anaingia kutokea 1985 mpaka 1995, naye kulikuwa na deni ilikuwa almost dola milioni 5,370 ambazo nazo sikuweza kuziconvert kwenye exchange rate kwa sababu sikuipata exchange rate ya dola kwa wakati ule. Kulikuwa na madeni, nchi ilikuwa na madeni. Lakini wakati Mkapa anaingia madarakani amekuta na yeye nchi na yeye ina deni, tuko kwenye deni ambalo lilikuwa almost trillion 9.95 za Tanzania, deni ambalo si lake, lakini limetoka kwa warithi wake. Ndivyo nchi inavyoendeshwa. Anapokopa hakopi mtu, inakopa nchi. Kwa hiyo kumwataki Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Job Ndugai alisema kabisa, mama juzi juzi amekopa 1.3 trillion. Hiyo ni kupersonalize issue. You don't personalize issues in the issues regarding the country. Inakopa nchi, italipa nchi, itadaiwa nchi na sio mama. Kwa hiyo mimi nikapatilia tena wakati Kikwete anaingia madarakani, kuanzia 2005 mpaka 2015 Tanzania kulikuwa na deni lililokuwepo external debt la kutokea nje ilikuwa ni trilioni 33.3 ambayo limetokea kwa Mwinyi. Lakini haitoshi, wakati Magufuli anaingia madarakani kulikuwa na deni pia trilioni 56.15 ambayo limetokea kule. Na siku Magufuli anaondoka, nimeangalia takwimu ya tarehe 18 Machi 2021 wakati Mheshimiwa Dr. Magufuli anafariki, ameacha deni liko trilioni 64.13 ameliacha hapa. Samahani, wakati Magufuli anafariki ameacha 56.15. Kusahisha hapa, wakati Magufuli anafariki Machi ameacha 56.15 deni la nchi, ndio siku anafariki trilioni. Sasa unakuja kumshangaa spika anasema hivi, mpaka sasa hivi deni la nchi ni trilioni 70, kana kwamba hizi trilioni 70 zimekopwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Anabebesha mama mzigo wote wa madeni kule ya nyuma, as if mama mwenyewe ndiye alikopa. This is not right. Sasa by March hii kufika mpaka Disemba hii, ukiangalia hata jumla ya deni ambayo serikali ya awamu ya sita imekopa ni kidogo tu. Sasa ni kitu gani kilikuwa kinamfanya Mheshimiwa Spika kwanza ang'ang'ane kumbebesha mama madeni yote ya trilioni 70 wakati ni mtiririko wa madeni kutokea mwanzoni? Kitu gani kilikuwa kinamfanya Spika asikatae huu mkopo ulipofika bungeni? Kitu gani kimemfanya Mheshimiwa Spika bosi wangu asizungumze kwa habari ya kudinai mkopo kwenye kamati kuu au kwa njia nyingine? Mimi naweza kunote. Jambo la kwanza ambalo mimi na note, bahati mbaya sana wenzangu wanapenda kusema uongo. Mimi wasisemi uongo. Nasema siku zote ukweli ni kama kisu cha daktari chenye lengo la kupasua na kuleta tiba. Uongo ni sawasawa na dawa ya kuondoa maumivu inayokuondolea maumivu kwa muda, baadaye unakufa polepole. Truth is God. When you say the truth, the truth sets you free. Kweli na kuweka huru. Kwa hiyo mimi naanza kunoti nia ya Mheshimiwa Spika haikuwa nzuri.
Kuna mtu anaweza kupanda dau?
Ah, anazingua huyu.
Subiri.
Ni moja tu yenye thamani zaidi, Tanzanite Premium Vodka. Licha ya muonekano wake wa nakshi na ladha isiyochosha, kilevi hiki kimetengenezwa katika ustadi wa aina yake. Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.